Seneta wa Kisii, Seneta wa Kisii Richard Momoima Onyonka, Richard Momoima Onyonka, Richard Momoima Onyonka, seneta wa Kisii. Hatujui ni mara ngapi tutalia kwako, hatujui ni mara ngapi tutakuambia maneno usikie. Tunataka tukuambie namna hii, tunataka tukuambie namna hii. Kuna maneno umeongea hivi majuzi kwa social media, unasema ati wale wanaume wako Kisii County wote ni wamama, wanavaa nguo za wamama. Wewe ndio mwanaume, unatuambia wewe ndio mwanaume ati unaweza enda kutoa huyu gavana anaitwa Simba Arati. Wewe ndio uliongea hivi majuzi, tumekuona kwa social media unasema namna hiyo. Haukumbuki ya kwamba Kisii County iko na nyumba tisa? Sitakaa chini, wazee wakae chini, wamama wakae chini, wapeane mwelekeo, si wewe unapeana mwelekeo. Nyumba yenu ndio imeongoza hivi majuzi, watu wa Kitutu Chache na North ndio mlitoka uongozi hivi majuzi, tukamalizana na nyinyi kabisa, sikapaki nyumba nane, Nyaribari Masaba na Nyaribari Chache pamoja na Bobasi pia wanataka hiyo kiti wamalize miaka yao 10. Watu wa Bomachoge Chache na Borabu wanataka wamalize hiyo kiti yao miaka 10. Watu wa Nyariba, watu wa Bomachoge Nyariba, watu wa Bomachoge pamoja na Machoge Chache wanataka hiyo kitu for 10 years, na hiyo ni kitu ambaye wewe unajua. South Mugirango pia wanataka miaka yao 10. Watu wa Bonchari wanataka miaka yao 10. Hizo ndio nyumba tisa. Eh? Tukitoa nyumba ya Omogetutu North na South wameshaongoza miaka yao 10. Wamalizana, tumemalizana na wao. Ati unaulizwa unaanza kusema ati hutaki kutambua hiyo. Mimi nakuambia kama wewe ni mwanaume, tunataka usimame hiyo kiti. Na ile kitu twakwambia usianze kuleta ile siasa ya papa yako. Alikuwa na fitina Kisii County, Kisii hii kuendelea mpaka saa hii. Gavana Simba Arati ndiye ameingia akafunga mifereji. Former governor anaitwa James Ongwae alikuwa anaiba pesa akafunga kabisa, mnamuonea wivu. Tumechunguza na tumeshangaa. Wewe senator wa Kisii County, wewe kama hutaki kuacha hiyo mambo ya mchezo 2027 umeanza kusimama kwa magari juu, tuonane na wewe. Wachana na gavana Simba Arati, wewe ndio unatuambia ati wewe ndio mwanaume peke yake, eh? Umezaliwa Kisii County, eh? Ati imagine unatuambia unaweza toa gavana Simba Arati. Mimi nakuambia hiyo ni ndoto ya mchana, mpaka nyumba zote zikae kwa upamoja, ndio waagiri waone kiti tena itaenda wapi. Kama ni Simba Arati amalize miaka yao 10, akitoka hapa apeane Nyaribari wamalize miaka yao 10. Hivyo siendelee kurotate namna hiyo, siendelee kurotate namna hiyo. Hiyo ndio Kenya twataka, hiyo ndio Wakenya wanataka, lakini si mambo ya fitina. Unatuambia ati wanaume wamevaa nguo za wamama kule Kisii County, wao hawatatoa Simba Arati, wewe ndio utatoa Simba Arati, na tutaona vile utamtoa na utatupigia hesabu watu wa Bogetutu Chache na North ni miaka ngapi mnataka muongoze. Hiyo kitu lazima utakuja kusema. Wewe seneta, mimi nakwambia utakuja kutuambia na utakuja kukaa chini utueleze. Tunataka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ile siku kisanga ilikuwa imetokea pale Kisii, ukule viboko, utandikwe viboko kabisa. Ndio hiyo maji imejaa kwa kichwa yako wewe seneta Momoima Onyonka, hiyo maji itoke kabisa, ulie hiyo maji itoke, lakini kwa bahati mbaya ukatoroka. Na twakwambia bado, na twakwambia bado, seneta, twakwambia bado, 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 bado. Hiyo maneno bado tunaweka kwa akili. Kwa hivyo wacha kutukana viongozi. Wale wananchi wa Kisii County waliamuka asubuhi wakachagua gavana Simba Arati, mpatie ample time amalize kazi yake. Wewe.